Na moja Unlimited. Nilivyokuwa nimetoka shule Jumamosi, ndo rafiki yangu huyo Salha kasema hivi, twende tukampitie Shadia mara moja, mimi kesho nitaenda kwao. Ndo tukawa tumeenda tukawa tumeishia hivi, tukaenda hivi mpaka mlo nikawa mimi ndo naenda nyumbani. Salha akawa ameishia hapo kwao. Mimi ndo nikawa naenda hivi nyumbani nikakutana na huyo mkaka. Huyo mkaka akanipigia hivi. Kaambia hivi mimi nakujua, kasema hivi unikumbuki. Kaniambia umependeza, nikamwambia nimependeza na nini? Kaniambia ndio sasa nataka kuniambia kitu, ndo Salha akaja. Salha alivyokuja kaniambia hivi, Zorosha chukua kalamu, kaambia bado mimi sijachukua. Yule mkaka akaniambia hivi, chukua hii 400 kaniletee mafuta. Kamwambia kiboko kiko wapi? Akaniambia hivi, huwa atakupa kwako kwenye kifriji. Ndio akaniambia fanya haraka, nikaenda nikachukua, nikampa yule baba hela, ndo nikachukua mafuta nikawa nampelekea. Sasa ile aliniambia nitamkuta pale kwenye bokoboko, sijamkuta kwenye bokoboko. Ndio nikawa namtafuta hivi nimpe mafuta yake, akaniita pale dirishani. Ndio alivyoniita yule mkaka akaniambia hivi, leta hayo mafuta. Kaambia hivi, chukua mafuta yako. Akaniambia hivi, wewe njoo tu usiogope. Nikawa nimeingia. Ndio akaniambia kaa hapa, mimi nikakaa. Ile saa mimi naomba hivi, naomba niende basi chooni. Akaniambia hivi, chukua ndoo. Ndo hapo hapo nikajua anataka kunifanyia vitendo vya kikatili, akafunga mlango. Afu kuna mkaka alikuwa amekaa hapo nje. Alivyofunga mlango akanitupa hapo kitandani. Alivyonitupa kitandani akaniambia kwani mimi nakufanya kitu? Nikamwambia kaka, sijakukosea, sijui kaniharibulia mwili wangu. Akaniambia hivi, kwani mimi nimekukosea kitu? Akasema hivi sijakukosea. Mimi nikamwambia hivi, jamani kaka, naomba uniache. Akanivua shati, nikamwambia, nikawa najificha hivi, nikamwambia kaka usinifanyie kitu. Akaanza kuninyonya maziwa, akaanza kuninyonya na huku shingoni. Nikamwambia kaka usinifanyie kitu.